Hawajaokoka, mapepo yamejazana ndani yao.
Of those who are not born again. There is a legion of demons in them.
Kulipua mapepo yatoke ni simple.
Now to cast out the demons is easy.
Ndio Biblia imesema mmepewa mamlaka,
That's why the Bible says they're given the authority.
mtakemea mapepo kwa jina langu.
You'll cast out demons in my name.
Sio watumishi tu, wote mliokoka.
Not servants, all of you who are born again.
Lakini mtu aliyeokoka, pepo haliwezi kuingia ndani yake.
But a person who is born again, the demon cannot.
Ni yeye yakimsemesha akawa hajakuwa, yanamdanganya, yeye anaenda kuingia ndani ya pepo.
It's him. When they speak to him, and he has not grown, they deceive him. He goes to enter inside a demon.
Sasa kumtoa humo, ndio Biblia inasema hivi, mbwa akiarudia matapishi yake
Now to take him out of there. That's when the Bible says this. When a dog goes back to his vomit, it's a problem
ni shida mara mbili, kwa sababu yeye ndo kaingia ndani ya pepo sasa.
because he has entered into the demon.
Ndio maana mtu aliyeokoka, ukitaka uingie ndani ya pepo, usiogope mganga akutamkie, usiogope wachawi, ogopa kutokukua katika Kristo, kwa sababu
That's why a person who is born again, if you want to enter into a demon, don't wait for a witchcraft to for you. Don't fear the sorcerers. Fear to not grow in Christ.
Amen.
ukiwa hujakuwa uelewa wako, mapepo yanatuma agents waanze kukudanganya.
Because if your understanding hasn't grown, demons send agents to start deceiving you.
Amen.
Wanaanza na vitu kama hivi, usiende kanisani leo, twende huku.
They start with things like these. Don't go to church, let's go this way.
Baadaye wataanza, unajua tukifanya hiki kitu kidogo hichi mambo yatakaa mazuri.
Then later on they become, you do this is a thing. Things will be all right.
Wanakusogeza taratibu, wewe mwenyewe unaingia, unaingia, wanazidi kudanganya.
They just you yourself, you enter. They deceive you.
Mwisho wa siku, fuatilia atheist, wale ambao wanaitaka wapagani, wapinga dini, ambao wanapinga Mungu yupo.
By the end of the day, those atheists who normally say the God doesn't exist.
Fuatilia. Sasa nilikuwaga Mkristo, afu ndo kaacha, amekuwa mpagani mbaya anayepinga hata Yesu kama yupo.
They say, I used to be a Christian. Then he stopped being a Christian. Became an atheist and even opposes even Jesus is not there.
Kwa nini?
Why?
Ameingia ndani ya pepo sasa.
He has entered into a demon now.
Kwa hali yake imekuwa mbaya zaidi.
So his position has been worse.
Siri ya mtu aliyeokoka ni kuhakikisha unakuwa muda wote, unapata kitu kinachokukuza,
A secret of someone who's born again is to make sure you're always growing. You get something that
Amen.
uzidi kujitambua wewe katika Kristo.
makes you grow. To identify yourself within Christ.
Amen.
Bila hicho, hey, kuna mtumishi mmoja alihubiri, mchungaji alikuwa anahubiri vizuri zamani, siku amepanda madhabahuni akasema Yesu si Mungu.
Without that, they went to the altar.
Ha!
He said Jesus is not God.
Yaani mchungaji kapanda madhabahuni, alikuwa anahubiri vizuri tu, siku tukaingia madhabahuni, Yesu si Mungu, Yesu ni kiumbe kama kiumbe kingine.
A pastor. He has gone onto the altar. He was just preaching Now they went to the altar. He said Jesus is not God. Jesus is just a creature like other creatures.
Yaani amepatwa na nini tena?
What has happened to him?
Zamani nilikuwa sijasoma vizuri maandiko, hamna.
He said, no.
Tayari.
Already.
Kinini kinamfanya mtu anabadilika hivyo? Maana Biblia inasema hivi, ukiwa umeshauona ni mbaya, ukisha umeuona uzuri wa Kristo alafu ukaacha ukarudi kwenye njia zako.
That's what the Bible says this. You've already seen the goodness of Christ, and then you leave it, and then go back to your own ways.
Tunaenda mbinguni kwa kuamini Yesu ni Mungu.
We're going to heaven as we
Amen.
Amen.
believe Jesus is God.
Hivi kweli unahitaji uwe na matatizo gani
Truly, what kind of problems should you have?
mpaka ufike sehemu useme Yesu ni kiumbe kama manabii wengine, si Mungu, si Bwana?
To the point you say, Jesus is a creature like other prophets. He's not God, he's not a Lord.
Yeye tu alitumwa kwa vile kuna sema alisema mkuu ni Mungu peke yake.
He's just sent. As the says, if you don't accept to grow, every day you must know Jesus more.
Usipokubali kuendelea kukua, kila siku lazima umjue Yesu zaidi. Tunaenda pamoja?
Amen.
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 Lazima umjue Yesu
You must know Jesus more of
Zaidi.
zaidi.
Jesus.
Hii Biblia imeshamtambua Yesu na imemaliza
This Bible has already identified Jesus and it's done.
Amen.
kwamba Yesu ni nani,
That who is Jesus?
Amen.
Power.
katika kumjua Yesu kama alivyo.
In knowing Jesus how he is.
Usiseme cha msingi umeamini alikufa.
Don't say, as long as you believe he has died. No.
Sio tu alikufa.
Not only he died.
Kuna nabii ambaye amechukua umiliki wa Mungu.
Is there a prophet who has taken the position of God?
How can you be foolish? Biblia inakuandikia hapa sifa za Mungu zote anazo huyu ambaye amevaa mwili.
The Bible writes to you that these are all the qualities. He has the world that God is wearing the flesh, but does not associate with anyone.
It means ndo yule Mungu amevaa mwili, sababu ashirikiane na mtu. Kila aliyemuona Yesu alipofufuka anasema Master, Lord.
Whoever has seen Jesus resurrect, he calls master.
Kila pepo
Kila pepo
Every demon that is deceiving the
linalodanganya kanisa
Linalodanganya kanisa
church,
nalikataa kwa jina la Yesu.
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 I refuse in the name of
Nalikataa kwa jina la Yesu.
Nalikataa kwa jina la Yesu.
Fungua kitabu cha Yohana 20.
Open the book of John chapter 20
20 anzia mstari wa 26.
from verse 26.
Basi baada ya siku 8, wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao.
Baada ya siku 8, wanafunzi walikuwa ndani tena, Tomaso pamoja nao.
Akaja Yesu na milango imefungwa,
Alikuwa Tomaso. Akaja Yesu na milango imefungwa.
akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Akasimama katikati akasema,
Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminiye.
Usiye asiyeamini bali aamini.
The person who doesn't
Aaminiye.
Kwa ukiamini Mungu kuna namna unakuwa.
believe, but believing. But to believe in God, there's a man you grow.
Amen.
If you don't believe, there's a
Usipoamini kuna namna unakuwa.
Amen.
Amen.
Tuone namna gani Tomaso alikuwa amini
man you grow. Let's see how Thomas didn't believe
Yes.
kwamba Yesu amekufa na kufufuka.
that Jesus died and resurrected.
Kuokoka ni pamoja na kuamini Yesu alikufa kwa dhambi zako akafufuka.
To be born again, believing that he was resurrected for your sins.
Yes.
Sio alikufa tu.
Not that he only died.
Amen.
Na ndio tunapishana Waislamu.
And that's how we disagree with the Muslims.
Tunarudi hapa. Empende sasa Tomaso alivyowekewa kidole
Now And Thomas had replaced his finger.
Akaona Yesu alikufa na alama za misumari.
He saw that Jesus died and the marks of the nails.
Aya, akasemaje?
Now what did he say?
Mstari wa 28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Aya. Tomaso akasema Bwana wangu na Mungu wangu.
My Lord and my
Yesu akasema shh, ishia kusema Yesu.
And they're just saying Jesus.
Mimi sio Mungu.
I'm not God.
How can you be foolish? Yaani bado kuna mtu anasema Yesu sio Mungu.
He's a person who still says
Tomaso akapiga goti akasema Bwana wangu na Mungu wangu.
said, my Lord And my God.
Hajasema yuko Mungu, akasema wewe ndio Mungu wangu.
Say you are my God.
Yesu akasema you are right.
Yes.
Amen.
I wish you understood this. Si kama mnanielewa ninachoongea.
Amen.
Kwa kila anayeamini Yesu alikufa na kufufuka lazima afike point aseme Bwana wangu na Mungu wangu.
Who believes that Jesus died and resurrected This is my Lord and my God.
Ukiona mtu anasema Bwana tu sio Mungu, kashapotea.
Not God.
Yes.
Already lost.
Asijidanganye, Biblia inachengesha, amna ilipochengesha. Huna experience na Mungu, ndio maana umepotoka hapo.
That's why you get lost.
Umebaki blanda za mdomo.
Amen.
Ila ukiwa na experience na Mungu, hakuna aliyekutana na Yesu.
Experience with God. There's no one who has met with Jesus.
Roho yake ikawa exposed na Yesu.
Exposed to Jesus.
Alafu asishindwe kusema Yesu ni Mungu.
And be unable to say Jesus is God.